Diamond Platinumz kaachia ngoma inaitwa Msumari. Ina siku moja ya jana.
Ongea so sauti hata macho
Siku ya jana ndo ngoma ambayo ilikuwa inasikilizwa zaidi, kila mtu anatoa maoni yake, lakini ngoma kaachia siku ya Jumatatu usiku. Kiukweli nimeitazama hii ngoma ya Msumari ya Diamond Platinumz. One thing, vitu viwili naweza nikazungumza. Kwanza, big shout out sana my brother Folex. Folex ndo kashoot hii video hii. Unajua kuna video unatazama imejaa, sio niseme nini, ina vigezo vyote. Kwa mfano hii ngoma ni love, wanaita love songs. Katika kitu ambacho wamewini ni kwamba kila scenes kwenye hii ngoma ni point. Kila scene, yani kila unachokiona kwenye hii ngoma, hakuna sehemu unaweza ukasema labda kwa nini aliweka scene hii, mbona akaweka scene ambazo, unajua kuna video unatazama ina scenes nyingi ambazo hazina, useless. Kila scene unayoitazama kwenye hii ngoma ina maana yake. Kila scenes unayoitazama kwenye hii video ina maana yake. Though Diamond ni msanii mwenye experience sana, senior. Maana yake ni kwamba even Diamond ni director. We all know that. Diamond pia ni director. Diamond sasa hivi ni mwongozaji wa nyimbo. Mimi na uhakika video kama hii huwezi kuniambia Forex idea yote kaichora yeye. Na ndio maana ukiangalia scenes nyingi ambazo Diamond anafanya kwenye video zake huwezi kuzikuta kwenye nyimbo za wasanii wengine. Kwa mfano kuna scenes nyingi sana ambazo ukiona kwenye video moja, ukienda kwenye video ya msanii mwingine ambayo imefanywa na director yule yule, utakutana na scenes za nyimbo ya fulani zinaonekana kwenye nyimbo fulani. Yaani kuna mathili fulani vinafanana, lakini video zote za Diamond huwa anajitahidi ziwe za tofauti sana. Na ni kwa sababu yeye ni director. Ndio kitu ambacho kinasaidia video zake zinakuwa kali. Mimi nazungumzia video kwanza hapa. Kuna video ukitazama hata usiposikiliza msanii anaimba nini, unaelewa kabisa hii ni love song. Kwa mfano sisi tunafuatilia nyimbo nyingi za Ulaya, labda mtu anaimba ki Portugal, ki Spanish, Kifaransa, hatujui maana zake. Lakini video inajieleza nini ambacho kinaimbwa. Hivi nafika muda hata wewe unatabasamu lakini hujui lugha. Ila wewe tu unaona bwana mahaba yamezidi, bwana bwana bwana. Video inazungumza hata usiposikiliza msanii anaimba nini. Ndio video ya Msumari. Katika kitu sasa hivi Diamond anajaribu kuwekeza kwa nguvu ni kutengeneza video. Hasa shida kwamba Diamond ametangaza mwezi Oktoba anakuja na kazi nyingi sana. Najiuliza Diamond anajua kuwekeza, anaweka budget kwenye kazi zake. Sasa si zote zitashinda. Angalia mfano video ya Msumari tu. Video kali ambayo kila scene inazungumza. You understand that? Yani video inazungumza, scene zenyewe wow bro. Angalia ile scene ya kwenye train. Angalia scene zile za beach. Yani kiukweli ukitazama video ya Msumari, yani hutakiwi hata kuanza kulaumu kutafuta makosa. Kwanza director kajitahidi sana. Alafu Diamond na video vixen wake wameifanyia kazi video, wameitendea haki video. Udada sio anaitwaga nani? I think nimemwona kama video mbili za Diamond. Wow, ni mzuri of course. Yani kiukweli tusizungumze tu kusema labda nimeona mitandaoni watu wanajaribu kutrendisha kwamba huenda Diamond ana date naye. Why? Hivi wewe msichana kama huyu mzuri hivi, wewe ungekuwa wewe ndo Diamond unatafuta direct, utatafuta video vixen mkali, ungemwacha huyu kumtumia kwenye nyimbo zako? Huyu dada akaitendea haki video ya Msumari. Ukimuondoa Diamond kwa sababu ana experience, mkongwe, hii kazi kaifanya sana, lakini huyu dada ameonyesha ujuzi wake wa kuplay role yake kama video vixen kwenye nyimbo ya msanii, hasa hii nyimbo ya Msumari. Tustudy video bora tu kwa sababu ina quality, kwa sababu hii video bora sio quality. Quality ni miongoni of course, but kuna vigezo vingi vya kusema video ni bora. Viko vingi sana. Msanii husika alivyoitendea haki, confidence yake, kujiamini kwake, yani ile uchangamfu wake kwenye video. Utataja quality ya video, utataja color zilizotumika kwenye video, utataja scenes zilizotumika, scenes zimetumika scenes nyingi, utataja video kuendana na kile kinachoimbwa, scenes zake zinaendana na maudhui, utataja maengo, utataja location, utataja vitu kibao ambavyo vimehusika kwenye video. Na ndio maana tunakuja kuweka pamoja, tunasema hii video ni bora. Kwa mfano hii video ya Msumari, scenes kwa mfano ile ya kwenye train ile, hata mimi kila wakati nataka ijirudie nione tu Diamond anavyo mara wanaangaliana kwenye madirisha, mara wako ndani, mara kamshika udada anataka kudondoka, mara nini. You understand? So kuna vitu ambavyo scenes hazichoshi. Utaangalia scene 1, Scene 2 inakuja unaipenda scene 2, scene 3 inakuja unaipenda, location tofauti tofauti zinavutia, you understand? So unapotaja video bora, tunataja vitu vingi sana. Hatuangalii tu kwenye ubora wa video ina quality, no, ni kigezo mojawapo, lakini kuna vigezo vingine ambavyo ni muhimu zaidi. So kwangu mimi katika orodha ya video ambazo nishawahi kuzitaja video bora za mwaka, taiweka na Msumari kwa sababu wahusika kwanza, wahusika Diamond na ule video vixen wameitendea haki video. Pili, scene zake zinavutia, hazichoshi. Mimi huwa nazungumza ukweli. Video ya Msumari, yaani mimi ngoma ya Msumari, nazungumzia wimbo wa Msumari umebebwa na video kwa asilimia kubwa mno. Wimbo ni mkali, wimbo ni mzuri. Siwezi kusema hiti, ile wimbo ni mkali. Nilishawaambia kuna kuwa hit, kuna wimbo mkali, kuna wimbo mzuri, kuna wimbo wa kawaida, alafu kuna wimbo mbaya. Huyu kwangu mimi wimbo huu nauweka stage number 2. Wimbo ni mkali, ila kwenye upande wa hit siwezi kusema hii ngoma ni hit. Wimbo ni mkali. Mkali upande gani ndio nisikilize. Wimbo ni mkali kwanza, uandishi wa Diamond. Yaani Diamond kaanza kuprove yeye ni mwandishi. I don't know, na sijui kwa level aliyofika Diamond ana uwezo wa kuandikiwa na msanii mwingine asitoe credit kwa level yake aliyofika. Sidhani ana exposure, amejifunza vitu vingi. Sidhani kama msanii yoyote anaweza kuandika wimbo wa Diamond halafu Diamond asitoe credit kwamba fulani kahusika. Mimi naamini Diamond kaandika wimbo. Na mimi nakwambia kitu moja, nyimbo za hivi duniani, yani nyimbo za hivi nyingi huwa sio nyimbo ambazo zinaenda haraka sana, ni nyimbo ambazo zinaishi ila haziwezi kuwa hiti kubwa sana. Na nataka nielezee kwa nini mimi nikisema huu wimbo hauwezi kwenda mbali, sisemi kwamba wimbo ni mbaya. Yaani nikikwambia huu wimbo hauwezi kwenda mbali, yani hauwezi kutoboa mipaka, sio kwamba wimbo ni mbaya. Kwa mfano, kwa miaka mingi imepita hakuna hit kama Power ya Mbosso, lakini niamini mimi, Power ya Mbosso haijaenda duniani. Kuna aina ya nyimbo ukizifanya zinaenda kwa sababu moja, saundi yake inawezekana inapendwa zaidi duniani, kwa mfano mapiano, sawa. Pili, lugha, kitu ambacho kinasababisha nyimbo ziende zaidi, lugha utakayoimba iwe lugha ya biashara ambayo ni Kiingereza. So nyimbo ambazo zinaenda ni zile ambazo zinamfanya TikToker, dancers, influencers waweze kufanyia challenge. Kwa kama wanafanya challenge, wimbo sio wa kuchangamka, sio wa kuchezeka, make sure wimbo wako wanaelewa kinachoimbwa. So sisi Bongo Flava tunatoa ngoma nyingi kali sana, ila inawezekana ngoma ikawa kali sana lakini watu hawajui. Ili wimbo uweze kwenda zaidi lazima usambazwe mitandaoni, watu wafanye challenge, na watu watafanya challenge kwanza kupitia wimbo wako, labda unachezeka, ushanielewa, sound yake inachezeka. Pili, lugha inazungumzika, watu wanaelewa. Ndio maana wimbo kama Tetema, Oh Mama Tetema imeenda mbali sana, kwa sababu ule wimbo unafanyika challenge. Ule wimbo ulianziwa kufanyiwa challenge mpaka na timu uwanjani, seli yake ya kucheza ile ya kutikisika ile, Tetema ile. Sasa ile ilisababisha ule wimbo uende mbali. Alafu wimbo kama Mapopo, angalia melody yake na sound yake. So wimbo kama Mapopo kwanza ulivutia kwenye melody na sound. Kwenye chorus, mapopo popo popo mbona umeshalala, mbona una haya, kwanza inachezeka. Pili, melody yake inavutia. So nyimbo ukiimba kwa Kiswahili lazima kuna vitu uhakikishe vipo kwenye wimbo wako. Aidha wimbo wako unachezeka, sound yake inachezeka kama Tetema na Mapopopopo. Pili, wimbo wake uimbike Kiingereza. Kwa mfano Amanda ya Zuchu, au kwa mfano Single Again ya Harmonize. So hata watu, hiyo ni lugha ya biashara. Kiingereza ni lugha ya biashara. So maana yake ni kwamba watu wengi wanajua kinachoimbwa, halafu sound yake inavutia. Kwa hiyo sound ikivutia, kwa mfano vuta picha, Power ya Mbosso ingeimbwa labda Kiingereza, watu wanajua nini kinazungumziwa kwenye ule wimbo, ungeenda sana. Lakini mimi na uhakika wimbo kama wa Mbosso Power, kilichokwamisha ule wimbo kutokupenya zaidi, kutokufanyiwa challenge nyingi zaidi ni lugha. Lakini ule wimbo challenge yake inafanyika kwa kuimba, kwa kumwimbia mtu, mwanamke, mpenzi wako, mwanaume. So mtu ambaye hajui kinachoimbwa hawezi, kwa sababu ule wimbo sio challenge ya kucheza.
Bali ni challenge ya mtu kumwimbia mtu wake, ni wa kimapenzi. So maana yake ili uweze kwenda lazima uhakikishe umetumia lugha ya biashara ambayo asilimia kubwa ya watu watasikia kinachoimbwa na wao watafanya challenge kwa watu wao. Sasa wimbo ambao utaenda ni ule ambao umetumia lugha ya biashara, aidha Kiingereza. Kwa mfano Amanda ya Zuchu alivyofanya na Spice, the Queen of Dancehall. Unaangalia the Queen of Dancehall anavyoimba who is Amanda? Yaani anavyomuelezea mwanaume wake kwamba nimefanya hiki, nimecook, nimefanya nini, I cook, I nini, Kiingereza hicho. Halafu anakuambia baadaye unakuja na kufanyia kila kitu. Halafu baadaye unanicheat kwa mwanamke anaitwa Amanda, Kiingereza. Ndio maana hata ule wimbo umefanywa challenge sana kwa sababu Kiingereza. Kwa mfano Komasava ya Diamond ametumia lugha nyingi ambazo zingeweza kuuza katika mataifa tofauti tofauti, kwa sababu kila taifa amehakikisha kataja lugha yao kwa namna wanavyosalimiana. So maana yake mtu anakuwa proud, hadi lugha yetu imekumbukwa. So hiyo ni kitu kwanza kinavutia, alafu wimbo unachezeka ni wa challenge. So wimbo kama wa Msumari, most of nyimbo za Diamond za kuimba taratibu huwa haziendi sana. Sio nyimbo za Diamond, nyimbo za Bongo Flava za kuimba hivi taratibu. Wanaandika, kwa mfano wimbo wa Msumari, Diamond kaandika mno. Kaandika sana, kambembeleza mwanamke. Sasa vuta picha, wimbo kama huu Diamond angetumia lugha ya biashara Kiingereza. Diamond anazungumziwa nje kuliko Tanzania zaidi kimuziki. Nje ndo Diamond anafanya vizuri. Na ndio maana ndani tunaweza kusema Mbosso ndo msanii bora na Marioo. Hatuwezi kumention jina la Diamond. Why? Kwa sababu Diamond ameinvest zaidi nje. Hiyo pointi, baada ya kusikia kauli yake kwa Mbosso, nimekuja kureview hiyo pointi. Ukiwa msanii na mwenye akili, kuna vitu lazima uviwaze. Unahakikisha unafanya vizuri ndani ya nchi, halafu pia nje unawekeza pia. Katika pointi mimi nimemuelewa Diamond kwamba ameona nje, ndani hapa. Ndani of course nyimbo za Diamond, yani ndani. Huwezi kuniambia mimi mwaka huu Diamond katisha sana ndani ya nchi. Uongo. Yaani mwaka huu niambie mimi Diamond kafanya vizuri zaidi kuliko kina Mbosso kina Marioo, uongo. Lakini Diamond kafanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania zaidi kuliko ndani ya mipaka ya Tanzania. Sasa unapokuwa msanii na unaendelea, una matarajio kuendelea kuwepo kwenye game, kuwa active kwenye game, lazima uhakikishe utoe nyimbo ambazo zinauza kwenye soko la ndani. Ndio kama huu wimbo wa Msumari, ambao mimi na uhakika kabisa wimbo wa Msumari, hizi nyimbo kwa Diamond zipo nyingi ambazo tunajua hazijawahi kuvuka mbali. Sio za Diamond tu. Wasanii wote wanaoimbaga nyimbo za Kiswahili halafu za mapenzi za R&B za hivi huwa haziendi. Na ndio maana nyimbo ambazo zitaenda hivi za kuimba za R&B hivi ni nyimbo ambazo zinakuwa unique sana. Yaani melody yake labda ivutie, yaani kuna kitu kifanye cha tofauti sana. Lakini kama unataka kuimba hivi normal, ujue nyimbo yako itakuwa ya local. So Diamond target yake ajaribu kulikamata soko la ndani. Sababu uongo mbaya, mwaka huu Diamond ndani ya Tanzania hatuwezi kumhesabu kama miongoni mwa wasanii waliofanya vizuri. Diamond kafanya vizuri zaidi nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa ili asiendelee kusahaulika ndani, yani aonekane kama Diamond amewekeza zaidi nje, lazima aachie nyimbo ambazo soko la ndani zitakamata. Anaendelea kufanya vizuri ndani, halafu pia anaendelea kufanya vizuri nje. Mimi nimemuelewa kwenye hiyo point. So wengine wanaimba nyimbo za Kiswahili ambazo zinakamata hapa ndani, wewe unaimba nyimbo za Kiingereza ambazo zinaenda kukamata nje. Ndani watu wanakusahau. Utafanyaje usisahaulike ndani? Unatoa nyimbo ambazo za Kiswahili wanielewe ndani, waendelee kunicheza, waendelee kunizungumzia, then mimi na invest zaidi. Mimi nakwambia Diamond kaachia hii Msumari, ataachia ya pili labda ya Bongo Flava. Najua tu ngoma ya tatu au ya nne, hata ya pili hapo itakuwa ni ngoma ya kimataifa. Niamini mimi ninachokwambia. Kwa sababu nini nazungumza hivi? Diamond ana experience, anajua muziki unataka nini sasa hivi duniani. Yaani mimi huwezi kuniambia Diamond hajui hicho, kwamba duniani sasa hivi ni muziki gani unauza. Halafu yeye anakuja kutoa Msumari. Anachozungumza kimataifa. Duniani muziki gani unauza kimataifa? Mshanielewa? Kama kuna muziki unauza kimataifa na Diamond anajua soko linataka nini sasa hivi, atoe ngoma kama hii ambayo anaamini kabisa hii sio international song. Standard ya Diamond. Ukiondoa hii dhana ambayo nimeizungumzia scenario kwamba labda Diamond kaamua kuinvest ndani. Tuje labda Diamond hana hiyo scenario, labda akaamua tu nitoe ngoma. Kwa sababu hii scenario mimi nimeileta. Tuseme labda Diamond yeye kaamua ngoja nitoe ngoma bwana. Level ya Diamond, standard ya Diamond. Alafu nimeona watu wanazungumzia neno viewers. Wimbo trend namba 1, wimbo una viewers wengi. Listen to me. Msanii kama Diamond hata akikohoa tu akapost YouTube lazima kita trend. Brother, huu ni msanii mkubwa sana. Na watu wanaoenda kumtazama Diamond, kuna watu wa namna mbili au tatu. Moja, watu wanaenda kumtazama Diamond. Kwanza, wale mahater wake, kwamba ngoja tumsikie kaimba nini huyu. Ushanielewa?
Mbili, mashabiki zake kwamba kweli wanaenda kumsupport. Tatu, kuna wale watu kwa ajili ya kufanya comparison tu. Ushanielewa? Yaani kuna wale watu wanataka wakamfanyie comparison. Kwamba wewe umeisha. Wimbo hamna kitu. Sio kwamba watazami, wapinzani wake wanatazama nyimbo zake sana. So kuna wale mashabiki wake, kuna wapinzani wake, halafu kuna wale watu ambao wao wanapenda kuponda tu, wako neutral. Watapenda waambie, wewe wa Diamond wa hivi, sio huyu. So Diamond ni msanii kama Diamond lazima apate viewers wengi kwa sababu wanaoenda kumtazama wote sio mashabiki zake. Kwa ukubwa wake, manake tayari ukishakuwa mkubwa kama Diamond unakuwa na mahater wengi. Kwa hicho katika neno la viewers, ndio maana mimi sasa hivi sizungumziagi sana upande wa viewers. Kwa sababu viewers wanaoenda pale sio wote wanaenda kutazama wimbo kusupport au kuenjoy. Mimi nazungumza na Diamond. My brother, hiki hata nilizungumza hata wakati unaachia ile ati unaandika ile kwamba yo Oktoba na nini. Listen to me. Diamond sio msanii wa Bongo Flava sasa hivi. Diamond sio msanii wa Tanzania sasa hivi tunavyozungumza. Nielewe point yangu. Diamond sio msanii wa Bongo Flava, Diamond sio msanii wa Tanzania. Diamond ni msanii wa kimataifa. Diamond ni msanii wa kila mtu. Hapa tunavyozungumza, Diamond ni msanii wa kila mtu. Sasa hivi ukienda karibia kila taifa, Diamond ana mashabiki. Niamini mimi ninachokwambia. Hiki ninachokwambia mimi niamini mimi. Ukienda kila taifa, Diamond ana mashabiki. Mind you, Diamond anatazamwa zaidi na Wakenya kuliko Watanzania. So maana yake inakupa picha gani? Mashabiki wa Diamond wengi hawatoki Tanzania. Kama unaamini, Diamond andae show Bongo, halafu Diamond aondoke akaandae show Kenya. Kama uamini. Of course sio kigezo cha kupima, ila nakupa tu mfano. Diamond aondoke akaandae show hapo Kenya uwanjani, au Rwanda au Uganda uwanjani, alafu andae show Tanzania uwanjani. Diamond aondoke akaandae show Congo uwanjani, Gabon uwanjani, Sierra Leone uwanjani, alafu andae show uwanjani Tanzania. Tanzania hajazi, atajaza huko Gaborone, si wapi Congo. Niamini mimi, Diamond ana mashabiki wengi nje ya mipaka ya Tanzania kuliko Tanzania. Sasa nakuja kwenye pointi yangu. Kila unachofanya msanii kama Diamond, kila unacho sasa hivi, tunazungumzia sasa hivi currently, kila unachofanya make sure unafanya kwa sababu ya mashabiki ambao hawapo nje ya Tanzania. Hii mimi nataka tu ni ushauri wangu tu. Kila unachofanya sasa hivi hakikisha unafanya kwa sababu ya watu walioko nje ya Tanzania. Usifanye kwa sababu ya watu walioko ndani ya Tanzania. Kwa mfano, unapoandika kitu, unapo address kitu mitandaoni popote, official, kitu chako official, usikomae sana kuandika Kiswahili. You are not Bongo Flava artist anymore. You are not. You are an international artist, my brother. Yamini mimi ninachokwambia, wewe sio msanii wa Bongo Flava again kwamba Diamond ni msanii wa Bongo Flava, msanii wa Tanzania. No, wewe ni msanii wa kimataifa. Kwa chochote unacho address, make sure una watu wengi ambao hawajui Kiswahili kuliko hao wanaojua Kiswahili. Chochote unachofanya, tumie lugha ya kibiashara. Hata kwenye ngoma zako unazoimba, verse ya kwanza imba Kiswahili, verse ya pili imba Kiingereza au changanya. Kwa mfano leo nazungumzia Amanda ya Zuchu. Zuchu hajaimba Kiingereza nyimbo yote. Zuchu kaimba Kiingereza akachanganya na Kiswahili, lakini niamini mimi, ule wimbo hata watu challenges zinafanywa na watu ambao hawajui Kiswahili. Kwa nini? Kuna sehemu watu wanajua, kumbe Zuchu anamaanisha huyu Amanda msaliti. Yaani Diamond mpenzi wake kasaliti kwa Amanda. Aha, kumbe ndio maana watu wengi wanafanya challenge. Who is Amanda? Angalia hata ngoma za Diamond zilizoenda zaidi. Show, yani show huwezi kuniambia mimi ile show imebebwa na beats na melody. Komasava imebebwa na beats, melody na lugha. Hizi nyimbo alizoimba na kina Ciara, kina nani, katumia Kiingereza. So tafasiri yangu ni nini? Now Diamond, you have to change, my brother. Trust me. You have to change. Yaani now wewe ni mkubwa brother. Now umetengeneza fan base kubwa sana nje ya Tanzania. Fan base yako nje ya Tanzania ni kubwa. So Just mix, yani changanya hata Kiswahili na Kiingereza. Mimi nimeona tu wanaendesha yani topic za kitoto. Eti Diamond eti hajasapotiwa na watu, eti kisa alisema watu wafanye kazi. My brother, unajidanganya. Na ndio maana tunataka wasanii wetu wainvesti hivyo. Wainvesti wapate fan base za nje kama Rayvanny. Yaani Rayvanny na Diamond leo hawawategemei wa Tanzania tena kusapoti nyimbo zao. Huo ndio uhalisia. Ukienda monthly listeners za Spotify, 80% sio Tanzania. Maana yake ni wasanii ambao nao wanasapotiwa nje kuliko Tanzania. Sasa wewe unaolalamika eti Diamond hasapotiwi kwa sababu alisema watu wafanye kazi, unajidanganya. Na Diamond anawacheka tu. Yaani nyimbo ambazo Diamond kaimba Kiswahili haziendagi zaidi. Lazima ujue soko linataka nini. Nyimbo gani nikiimba zinaenda zaidi nje? Kwako wewe, mimi nasema kwa standard ya Diamond, ukubwa wa Diamond, huu wimbo ni wa kawaida mno kwako, kawaida. Wewe unakuja kuniambia mimi Msumari Diamond kaandika sana. Oya. So nini nazungumza? Yaani mimi huwezi kuna wow, Diamond umeandika ngoma hii. Brother, Diamond alikuwa anaandika ngoma. Yaani Diamond anakuandika ngoma unavyotaka wewe. Sasa hivi anafanya biashara. Yaani hata tusidanganyane. Now Diamond ni businessman. Ukiwa businessman lazima utumie muziki wa kibiashara, lugha ya kibiashara. Yaani mimi huwezi kuniambia leo nikae nasema waya Diamond kaandika Msumari. Kwenye Msumari Diamond kaandika standard ya Diamond, level ya Diamond. How? Brother, this is a giant. Hili ni dude. Leo nikae nasema wewe umeandika baba. Kwako wewe wimbo wa kawaida. Wewe unajua hicho. Yaani Diamond anajua nini nazungumza, wewe huwezi kunielewa kama shabiki. Zamani alikuwa anafanya muziki wa biashara, nao anafanya biashara ya muziki. Angalia maneno wanavyotofautisha. Biashara inaanza, alafu ndo muziki. Zamani muziki ulikuwa unaanza, alafu ndo biashara. Yaani uniambie mimi, yani ukitaja ngoma za Diamond kaandika nitataja hii. Nenda kaangalia taya atapita. Nenda kaangalia nani yule? Leo yule dada nani yule wimbo fulani Diamond ameenda kushoot huko Manyara huko na gari yule anaitwa nani? Salome nani? Zuena. Hizo nyimbo Diamond kaandika, my brother. Kuna nyimbo Diamond kaandika mpaka wewe mwenyewe huyu unasisimka. Hii jamaa anaandika. So mimi ukinitajia katika nyimbo Diamond kaandika, mimi siwezi kumention Msumari. Eti Msumari imebebwa na video yake kali. Yaani Diamond alijua kabisa ngoma hii, ngoja niweke video kabisa. Kwa sababu hii ngoma ndio maana Diamond akiwa anajua ngoma yake hii ni ana target iwe kubwa, anaachia vyote viwili, audio kwanza alafu video. Anauza kwanza kwenye audio then anauza kwenye video. Hii ngoma kwa level ya Diamond, standard ya Diamond, ukubwa wa Diamond, na Diamond anajua soko la biashara nataka nini. Hii ngoma kwake ya kawaida. Kwa sababu mimi ndo narudia kauli yangu, Diamond ni msanii wa kimataifa. Manake hata biashara anayoifanya, anafanya biashara ya muziki. Kama unafanya biashara ya muziki, katika kile unachofanya hakikisha unatumia niseme nini? Material ya kibiashara. Material ni kama lugha. Tumia material ya kibiashara. Tumia Kiingereza tu. Wewe ni msanii wa kimataifa. Wewe una mashabiki wengi Marekani, Uingereza, mataifa yote ambayo ndio Kiswahili. Ndio mashabiki wako wengi kule sasa hivi. Why? Sasa maana yake ni kwamba umewabagua. Yaani wale wa Kiingereza hawaelewi chochote. Wanacheza tu beat, wanaangalia video, wanafurahi tu. Je, wale umewakumbuka? Utawakumbukaje? Na wakati wewe biashara yako ndio iko kule. Bongo nini hapa? Yaani Bongo sio tushatuandikia ngoma kali, yani hatuna hata time nazo. Bongo ni kukusnitch tu. Oh, ulisema watu wafanye kazi, hata kusupport. Brother, huko ndio Bongo. Sijasema wasahau. Lakini toa nyimbo ambayo hata wasipo support na supportiwa nje. Huku ni kukejeli tu, kukejeli tu. So mimi ukiniambia mimi leo, nitakwambia kitu kimoja, Diamond namshauri mimi. Yes, wewe ni msanii wa kimataifa. Wewe sio msanii tena local. Wewe sio leo msanii tena wa Bongo. Wewe leo tu msanii wa Bongo Flava. Wewe ni ndio kauli moja alitumia Wizkid, akasema mimi I'm not Afrobeat artist. Kasema, na kila mtu anajua Wizkid alisema hivi. Mimi sio msanii wa Afrobeat kwa sababu wa Nigeria walikuwa msanii wetu wa Afrobeat, Wizkid msanii wa Afrobeat. Akasema msiniwekee mipaka. Wewe sio msanii wa Bongo Flava, brother. You are not a Bongo Flava artist. You are not, my brother. You are an international artist. Ukiwa msanii wa kimataifa, just tumia nini? Material.
ambayo yatakufanya uwe msanii wa kimataifa. Wherever, angalia sasa hivi Diamond anavyovaa. Yaani anavaa, ana dress kama wasanii wa Kimanyamuzi Marekani. Hata kuzungumza kwake, lifestyle yake, lakini why kwenye nyimbo? Imebaki tu kwenye nyimbo tu na vitu unavyo address. Usituaddress sisi. Address vitu ambavyo hata wale walioko nje watakuelewa. Hiyo ndio kitu changu mimi leo nataka kuzungumza kuhusu wimbo wa Diamond wa Msumari. Kwangu mimi wimbo wa kawaida. Level ya Diamond ni brother. Yaani leo, yani mimi nazungumza ukweli. Yaani katika video kali ni hii, na ngoma itabebwa na video, ule dada kaibeba, Diamond kaibeba, sini zilizotumika pale kabeba. Yaani imebebwa na vitu vingi sana kwenye video. Lakini in terms of audio, kuimba no. Kuandika no. Kwa Diamond kawaida mno bwana. Kawaida bwana. Huyu ni msanii mkubwa sana. So ndio kitu ambacho mimi nataka nizungumze. Jana pia nikaona yuko na IBRAAH bwana. IBRAAH aka comment asante Diamond. Of course watu hawajui. Mimi ninachomjua Diamond anapendaka sana kusaidia watu au kutoa deal. Ninachojua mimi. Kusaidia au anaweza kapata deal akasema mpeni dogo fulani. Simple. Kisha naelewa. So mimi kwa sababu namjua IBRAAH alivyoandika asante Diamond, najua tu kuna kitu fulani kakifanya. Aidha kampa deal. Kwamba deal la show kaambia mpeni na huyu. Najua hicho. Mimi ndio ninachojua. So najua tu kuna sehemu Diamond ka play part yake kwa IBRAAH. Yaani leo kuniambia Diamond na kitu ambacho hawezaji, labda akampa mtu hela. Kwamba shika hiyo milioni 20. Atakupa sehemu ambayo atakutengenezea kisehemu ambayo utakuwa unapata hela. Kwa hiyo inawezekana deal imekuja ambia mpeni IBRAAH yule chinga. Mpeni yule dogo. So ndo maana IBRAAH kaja kuandika pale, mimi nimeelewa kwa sababu namjua yule jamaa. Nikaelewa tu hapa kuna sehemu Diamond katoa pande. Katoa pass kama namba 6 fulani, pia kapiga pass kwa IBRAAH. Ndio IBRAAH kaja asante Diamond Platinumz. Inawezekana, mimi na uhakika kabisa. Inawezekana Diamond kampa mchongo fulani, kamuunganishia sehemu fulani IBRAAH akapata hela. Na ndio Diamond alivyo. Hata watu wengi wa karibu wa Diamond, akina Baba Levo watakwambia leo. Diamond kukupa hela hivi mkononi red handed ni ngumu. Dili likija kwa mfano yeye anaona hili dili mimi siwezi kufanya dogo, anampa msanii mwingine, bora mpeni mtu fulani. Ndio alivyo. Kashafanikiwa, kashatoboa, ana muda wa njaa tena kulilia. Ndio maana sasa hivi anatoa love kwa wasanii wenzake. Ukiangalia maisha ya Diamond ya miaka 5 hii na maisha ya Diamond ya miaka yote ya nyuma ni tofauti. Sasa hivi anajaribu, anatengeneza mahusiano zaidi na wasanii kuliko kutengeneza migogoro. Yaani anajaribu kuhakikisha anaishi vizuri na wasanii wenzake kuliko kutengeneza mipaka. Ndio kitu ambacho mimi nimemuona Diamond. Na ndio maana nimeona issue ya IBRAAH ni Diamond katoa pande kwamba akamuunganishia deal fulani kafanya dogo. Ndio kitu ambacho mimi nimekisi kwenye hiyo issue. Kwa hiyo IBRAAH siwezi kusema IBRAAH kamsaliti Harmonize, sio kweli. Kwamba kakosea, sio kweli. Hakuna mipaka ya hivyo. Kwamba IBRAAH kafanya kwa sababu ya Harmonize, sio kweli. Nikafanya kwa sababu inawezekana Diamond nikampa kadili fulani kamuunganishia. That's what I know. Ndio mimi nilicho. So, mimi nimejaribu kuzungumza kuhusu wimbo wa Msumari kidogo, nimetoa maoni yangu kuhusu ngoma ya Msumari. Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera ni Banga, tukutane next time. Ciao.